Sasa kama ulikuwa unadhani ya kwamba pesa zimejificha kwenye ajira tu, basi utakuwa unakosea. Utakuwa unakosea sana, na kwa sababu hii imekuwa ni mentality au ni namna ambavyo shule zimetufundisha. Shule na vyuo vimetufundisha kwamba pesa zinapatikana ukiwa tu na ajira. Lakini leo nimekuja na mtazamo tofauti ambao nataka ubadili fikra wewe ambao unanitazama hapa. Nitazungumza maeneo matano au nitakupatia maeneo matano ambako fedha imejificha. Haya ni maeneo ambayo inawezekana huyajui au ulikuwa unayajua na hujui namna ambavyo unaweza kuya convert na kuwa pesa. Kwa hiyo I want to give you these 5 areas where money hides. Listen very carefully. Kama huja subscribe account yetu, subscribe ili uendelee kupata news nyingi zaidi au habari nyingi zaidi na videos nyingine. Sasa nimeanza na eneo la kwanza ambalo mimi nalipenda sana na ni eneo ambalo limetengeneza fedha kwa watu wengi. Eneo la kwanza nasema pesa zimejificha kwenye vipaji au pesa imejificha kwenye kipaji. Nasema kipaji inawezekana ikawa ni kuzungumza, inawezekana ikawa ni uandishi, inawezekana ikawa ni uchambuzi wa mambo, inawezekana ikawa ni kuimba. Kwa hiyo kwenye kipaji ndiko ambako kuna uwezo wa asili au uwezo ambao mtu anakuwa amezaliwa nao. Huu ni uwezo ambao mtu anaweza kaushepu pia na hatimaye akawa na kipaji cha aina hiyo. Kwa hiyo pesa zimejificha kwenye kipaji, na watu wengi ambao wameweza kutumia vipaji vyao duniani wameweza kuwa bora sana na wametengeneza pesa nyingi sana kupitia vipaji vyao. Kwa mfano, nakupa mfano, unamfahamu Harmonize bila shaka. Harmonize ametengeneza pesa nyingi kwa sababu yeye ana kipaji cha kuimba. Hajahudhuria darasani sana, lakini kwa sababu ana kipaji cha kuimba ametengeneza pesa nyingi, na inawezekana wewe unasikiliza nyimbo zake na unampenda Harmonize. Lakini unamjua Diamond Platnumz pia. Diamond Platnumz hana elimu kubwa, hana PhD, sio professor, lakini he's doing the very best using his talent kwa sababu yeye ana uwezo wa kuimba, anaweza kuimba vizuri. Kwa hiyo amefanya kule kuimba kwake, ameufanya ule uwezo kuwa biashara. That's why unamwona leo na wewe unapakua nyimbo zake ili uweze kuzifuatilia na hatimaye uburudike. Kwa hiyo anauza kile ambacho alichonacho, ambacho ni natural ability. Natural ability ambayo amezaliwa nayo. Lakini vile vile wewe unamjua Ronaldo, Cristiano Ronaldo, unamjua Messi. Hawa watu wametengeneza pesa, wanatengeneza pesa kwa sababu wanauza au wamefanya talenti zao au uwezo wao au vipaji vyao vile viweze kutengeneza pesa. Wewe una uwezo gani? Una uwezo wa kuimba, una uwezo wa kuandika, una uwezo wa kuzungumza, una uwezo wa kuchambua mambo? Kama una uwezo wa aina hii, basi unaweza ukaugeuza kuwa pesa. Hilo ni eneo la kwanza ambako pesa imejificha. Na eneo la pili, mimi huwa naita pesa zimejificha kwenye matatizo ya watu. Pesa zimejificha kwenye matatizo ya watu. Matatizo ya watu ni pesa. Na kama ulikuwa hujui ni kwamba kwenye matatizo ya watu kuna pesa. Kuna matatizo ya kiafya, kuna matatizo ya kutokujua mambo fulani, kuna matatizo ya kutokutengeneza vitu fulani. Huko kote ni pesa. Nasema ya kwamba matatizo ya watu yameficha pesa nyingi, na ukitatua tu matatizo ya watu basi utalipwa kiasi chochote cha fedha. Ninachokijua ni kwamba watu wapo tayari kukulipa kiasi chochote cha fedha as long as umewatatulia tatizo lao. Watu wapo tayari kulipa kiasi chochote cha fedha, watauza misitu yao, watauza ardhi zao, watauza nyumba, ili mradi tu wametatuliwa shida zao. Nafikiri umepata kuona, let's say mtu amekamatwa na kesi fulani, anaenda kumtafuta mwanasheria ili amsaidie. Kwa nini anamsaidia? Kwa sababu lile ni tatizo na hawezi kuondoka kwenye tatizo bila kutafuta mtu atakayemsaidia. Kwa hiyo watu wanatengeneza pesa kupitia matatizo ya watu, lakini kuna matatizo ya kiafya pia. Inawezekana wewe ukaona unachukulia simple, lakini pesa zimejificha kule pia. Watu wanatengeneza pesa kupitia matatizo ya watu. Mtu anaumwa, anaenda kuuziwa bidhaa. Bidhaa gani? Bidhaa kiafya. Kwa sababu gani? Anajua kule pesa zimejificha. Mtu anakipona tu basi yupo tayari, au akihakikishiwa tu kwamba atapona yupo tayari kulipa fedha yake. Lakini matatizo ya ujinga pia. Au mtu ana shida let's say ya kutokufanya jambo fulani, ukienda kumtatulia tu basi yupo tayari kulipa kiasi chochote cha fedha na wewe ukapata fedha. Kwa pesa zimejificha hapo pia. Tafuta tatizo ambalo lipo kwenye jamii yako, tafuta tatizo ambalo watu wanapata nalo, alafu wewe kuwa expert kwenye hilo eneo, tatua.
Nimeona mwamba mmoja Kevin Kibenje, wengi mnamfahamu. Kevin Kibenje, kuna eneo ambalo amelifanya na nimependa sana namna anaofanya. Anaonyesha watu machimbo ambako wanaweza kupata bidhaa kwa bei rahisi. Watu wengi walikuwa hawajui kwamba wanaweza kupata bidhaa eneo gani. Wanaweza kupata China, wanaweza kupata hapa Bongo kwenye maeneo rahisi. Sasa yeye amekuja na suluhisho na ameanza kuwaonyesha watu machimbo ambako wanaweza kupata vitu kwa bei rahisi, na watu wanamlipa fedha ili awaonyeshe huko. Sasa manake nini? Ametafuta tatizo, amegundua kwamba watu hawajui machimbo wanakoweza kupata bidhaa nzuri. Yeye amekuja na suluhisho hilo na watu wanamlipa fedha. Wewe tafuta tatizo pia ili uanze kuwatatulia watu wakulipe fedha. Sasa pesa pia zimejificha kwa watu. Nasema ukiachana matatizo ya watu, lakini pesa pia zimejificha kwa watu. Kwa mantiki ipi? Watu wana fedha zipo mifukoni mwao. Kilichobakia ni kwamba sisi tunaenda kuzichukua vipi mifukoni mwao, tunaenda kuzichoma vipi mifukoni mwao. Huu ndio mtihani ambao kila mmoja anapaswa kuufikiria. Let's say unamwona, let's say Asas, unamwona Mo Dewji, unamwona Bakhresa. Hawa jamaa wamejua kwamba ndani ya mifuko ya watu kuna pesa. Sasa zile pesa wanazichukuaje? Wao wametengeneza huduma ambazo zitawafanya watu waone umuhimu wa kuwa na zile huduma na hatimaye wachomoe zile pesa kwenye mifuko ya watu. Niambie, ulivyonunua kingamuzi cha Azam, ulikuwa umefosiwa? Ulishikiwa bunduki? Hapana, ila kwa sababu kuna mwanaume mmoja alifikiria kwamba namna gani naweza nikachomoa fedha za watu mifukoni, na akatengeneza kingamuzi na akajua kabisa hapa nikipelekea watu na wakajua kwamba wanaweza kuangalia mpira bila wao kuingia uwanjani, watalipa tu fedha zao. Kwa hiyo hakikisha kila siku unajifunza namna ambavyo unaweza ukafanya watu watoe pesa zao mifukoni mwao ili wakulipe wewe. Tafuta hicho kitu. Lakini kwenye eneo la nne nasema ya kwamba fedha imejificha kwenye ardhi. Kuna watu wengi wametengeneza utajiri mkubwa sana kwenye eneo la ardhi au kwenye ardhi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamegundua potentialities ambazo ziko kwenye ardhi. Kwenye ardhi kuna kila kitu. Kuna watu ambao wanatafuta madini, kuna watu ambao wanachimba madini, ni fedha imejificha huko, dhahabu, almasi, fedha imejificha huko. Lakini kuna watu wanaofanya kilimo kwenye ardhi. Huko kote ni pesa imejificha. Hivi sasa mtu hawezi kusurvive bila kula. Kwa hiyo watu wamegundua opportunities kwamba okay, kumbe tukitumia ardhi vizuri, vizuri tunaweza tukalima na tukazalisha mazao ambayo itakuwa ni pesa. Kuna watu wanauza bidhaa leo nje ya nchi, wanauza kwenye mataifa mbalimbali kwa sababu wameweza kutumia ardhi vizuri. Wewe umejipanga kutumia ardhi vizuri? Kama hujajipanga basi anza kufikiria, kwa sababu huku ndiko maeneo ambayo pesa zimejificha. Na eneo la tano ambalo ni eneo la mwisho na ni eneo la msingi sana, kuna eneo ambalo mimi unaita eneo la real estates. Real estates. Nasema hili ni eneo ambalo limetengeneza matajiri wengi sana pia. Kama utakuwa mfuatiliaji vizuri na msomaji wa vitabu vizuri, utakuwa unamfahamu Robert Kiyosaki. Robert Kiyosaki amekuwa mtaalamu kwenye eneo hili la real estates na anadili sana na hili eneo na ametengeneza utajiri wake kwenye hili eneo. Lakini unamfahamu Donald Trump pia, amejenga majumba, ana majumba sana, lakini vile vile yuko na ardhi, ana viwanja. Hizi zote ni kwa sababu gani? Aligundua kwamba huku ndiko pesa inapanda thamani kila kunapokucha. Hajanunua gari, amenunua viwanja, amenunua majumba, amejenga majumba, na ndiko kunakomtengeneza cash flow each and every day, and it's where he makes millions of money, he makes billions of money. Kwa sababu gani? Aligundua ni eneo ambalo watu hawawezi kulipuuzia. Ni kama kipande cha ardhi kilichonunuliwa mwaka 2015 kwa shilingi 5,000, leo hauwezi kukuta kinauzwa shilingi 5,000. Lazima tu kimepanda thamani, hakiwezi kupungua thamani. Sasa kama utanunua liabilities maana yake nini? Kila siku itakuwa ina degrade. Ni kama wewe umenunua simu leo dukani au umenunua gari leo dukani, hauwezi ukaiuza kwa the same price au ukaiuza kwa bei juu ya ile ulionunulia. Ni lazima tu iwe imedegrade. Lakini leo ninavyozungumza hivi, unavyotaka kuuza ardhi yako ambao uliwekeza, unavyotaka kupangisha nyumba yako, kila siku inapanda thamani, kwa sababu kila kitu kinapanda thamani kwenye hii dunia, hasa kwenye eneo la real estates. Kwa hili ni eneo ambalo pesa imejificha, na nasema thamani ya vitu hivi inapanda kila siku. Kwa angalia kati ya hayo maeneo matano, wewe umejipanga kuwekeza kwenye eneo gani? Eneo la kipaji, eneo la ardhi, eneo la watu, kutatua matatizo ya watu, au eneo gani? Fikiria kisha niambie kwenye comment.
Utaniambia pia umejifunza kitu gani ili niendelee kukuletea episode ya pili. God bless you. Subscribe channel yetu ili uendelee kupata videos nyingine.